تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, usikum wa nafsi almudhnibata alqasirata bitaqwallah. Anasema Mwenyezi Mungu, wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwake Mwenyezi Mungu, kisha kila mmoja atasomewa yale aliyoyafanya, na mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna atakayedhulumiwa. Waja wa Mwenyezi Mungu, katika kitabu cha Al-Imamu Al-Uqaili, kitabu kinaitwa Kitabu Duafa, juzu la 3 kurasa namba 447, anasema hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba yunadi yunadi munadian, atanadi, ataita mwenye kuita siku ya Kiyama, atanadi, ataita mwenye kuita siku ya Kiyama, yule ambaye ana ujira kwa Allah asimame aingie peponi. Yule amekwishamaliza duniani ana ujira kwa Allah asimame haraka aingie peponi. Watu watauliza, ni kina nani hao? Ni kina nani hao? Kina nani wamepata ruhusa ya kuingia peponi bila hisabu? Kisha watasomewa kauli yake Allah, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, na yule atakayesamehe na kupotezea ujira wake uko kwa Allah. Waja wa Mwenyezi Mungu, alikuja jamaa mmoja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, akamwambia, ya Rasulullah, kam aafu anil khadimi, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, nimsamehe mfanyakazi wangu kwa siku mara ngapi? Fasamata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mjumbe wa Allah akakaa kimya. Akamuuliza tena, ya Rasulullah, kam aafu anil khadimi, nimsamehe mfanyakazi wangu nyumbani mara ngapi? Fasamata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mjumbe wa Allah akakaa kimya. Mara ya tatu akamuuliza, mtume wa Allah akamwambia 70 maratan, msamehe mfanyakazi nyumbani mara 70. Kama mfanyakazi wako umeamrishwa na mtume wa Allah, kiumbe tohara, kiumbe bora, kiumbe anayetajwa kuliko viumbe vyote duniani, naye si mwingine ni fahari yetu, kipenzi chetu, kipozeo cha nyoyo zetu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia msamehe mfanyakazi mara 70. Itakuwaje mkeo? Itakuwaje mwanao? Itakuwaje baba yako, mama yako? Utamsamehe mara ngapi? Waja wa Mwenyezi Mungu, na kuombeni tutoke pamoja, musikilize kisa hiki, twende pamoja katika bustani ya mawaidha, tusikilize hiki kisa. Baba mmoja alirudi nyumbani kwake, amerudi nyumbani, anamwambia mkewe, naumwa, mke wangu naumwa, naumwa mke wangu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah! Mke anapata tabu, jasho la mtoka, shinikizo la damu la panda. Mume wangu naumwa, saa 2 usiku, mke wangu lete karatasi nikuandikie wasia, nikuandikie wasia, ndugu zangu watakutoa kwenye nyumba hii, mali zangu nigawe kabisa, mimi kesho siamki. Allahu Akbar, mimi kesho siamki. Ya Allah, ya Allah! Anayesema mume, anayeambiwa mke. Tasawar ndugu yangu Muislamu, Mkeo akwambie nataka kufa, utajisikiaje? Utahisi vipi? Nikuombeeni dua wanamume mliokwisha oa, musifiwe na wake zenu, musifiwe na wake zenu. Ni musiba mkubwa. Uchungu wa jipu anauzungumza yule ambaye amepata kupatwa na ugonjwa wa jipu. Vipenzi vyangu, enyi abiria wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mke akaleta karatasi, mume anamwambia mke wangu, hata kuandika siwezi, siwezi, ona mikono imeparalyze, siwezi. Mke wangu, lete kanga yako nibane kichwani, nyingine nibane kiunoni. Naona malakul mauti ameanza kuingia. Kichwa cha uma na kiuno hakina nguvu. Mke wangu anaondoka. Nakupenda my dear, nakupenda my parachichi, nakupenda my karoti, sifa zote, sifa zote kamwagia mkewe, kwa kuwa anataka kufa, anataka kufa. Mke anafunga kanga kibwebwe, anamfunga kanga nyingine kichwani. Mke wangu, mimi sili. Hapana mke wangu, nitakulisha. Kijiko cha kwanza, cha pili, anatema vyakula vyote. Allah, wamelala. Kila dakika mke anaamka anasikiliza, lakini mwangu joto alipani. Mke wangu, si unajua malakul mauti alivyomjanja hivi, anataka kunichukua tu, ukipata usingizi ananichukua mpaka asubuhi. Malakul maut hajamchukua, hajamchukua. Kumekucha, hajamchukua. Nini kilichotokea waja wa Mwenyezi Mungu? Ni mke kumwambia mume, hatuna pesa humu ndani, ukitokea msiba sanda itakuwaje? Ikitokea msiba chakula cha wale watakaozika itakuwaje? Mume akamwambia haraka, chukua kadi ya benki, nenda benki, mke wangu, na funguo ya gari hii, kalete pesa benki, toa tena kiasi kikubwa kama milioni 5 hivi, mke wangu. Na hii kadi utabaki unaiweka wewe, lakini ukinikuta nimekufa mke wangu, ninyoshe nyoshe niweke sawa, alafu wapigie simu ndugu zangu. Aha. Mume mke anatoka, mke anatoka, anakwenda sheli kuweka mafuta, wamejaza tenki ya gari mafuta. Kiwewe ameweweseka, anaweweseka mke kwa kutoka nyumbani, anajua pengine akamkuta mumewe amekwisha kata roho, kumbe amesahau visa card, ile kadi ya kuswap ya kutolea pesa benki, amesahau. Watu wa Shell wakamwambia, utaacha gari hapa, nenda na bodaboda, nenda na bodaboda. Mke anapanda bodaboda, nisubiri hapa nje. Mlango wa kuingilia uani uko wazi, mlango wa kuingia sebuleni au kumnaita barazani uko wazi. Anaingia chumbani, anamkuta mume wake yuko kwenye tendo la zinaa na mfanyakazi wa kike. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Janja za wanamume mnaziona? Janja zetu mnaziona? Enyi tunaokaa kwenye makundi ya kahawa, nikimfumania mke wangu mimi ndo basi yake kufumania. Mfumo dume, mfumo dume. Mwanamke alikuwa jasiri kweli kweli, mcha Mungu. Aya amezimeza kama maji. Akawambia malizeni, halafu ogeni, mnacho hapo, mimi niko sebuleni na kusubirini. Mke akachukua mguu wa kulia akaweka juu ya mguu wa kushoto, alafu anachezesha funguo ya gari mkononi. Wanaoga. Mfanyakazi wa kike wa ndani, Wanamume wangapi mnatembea na marafiki wake zenu? Mwanamume wangapi mnamchanga mama, shangazi, mdogo wa mkeo kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya ukame, kwa sababu ya dhiki wako nayo nyumbani kwao? Hivi kwa nini hatuna adabu sisi wanamume? Kwa nini hatumhofu Allah sisi wanamume? Kwa nini hatuna hofu? Na wakatoka, mume nguvu tena hana, kakaa chini. Mke anaambia hapana, take your place, kaa kwenye kiti chako mume wangu. Hakuacha kumwita mume wangu, hakuacha kumwita mume wangu. Kaa kwenye kiti mume wangu, mume wangu, nimekufumania na sindano imo ndani, nimekufumania, lakini ninaikumbuka kauli yake Allah, faman afa, na yule anayesamehe, wa aslaha, akapotezea, faajruhu ala Allah, ujira wake uko kwa Allah. Nimekusamehe na nimepotezea, tusiyazungumze tena, sasa hivi amekwisha. Wewe mfanya kazi, andaa vitu vyako na kulipa pesa ya mwaka mmoja mbele. Twende benki nikupe, nikupeleke stendi ya basi, urudi nyumbani kwenu. Yule mwanamke akasema, mama, ana jambo nataka kukwambia, ili na mimi unisamehe, hujatoa kauli ya kunisamehe. Mama akaka mchezo, nikamwonja asali, haonji mara moja, haonji mara moja. Mama, mimi nina ujauzito wa miezi 3 wa mumeo. Haka kamchezo alikuwa akinikuta hata mafigani anaomba nampa. Mama wakati mwingine anakuwekea dawa ya usingizi kwenye juisi, unalala, ananifuata mimi chumbani. Ha, una ujauzito eh? Sawa, nakupa tena milioni 3. Kamwambie mama yako alee mimba, ukishazaa nyonyesha miaka 2, halafu niletee mtoto nitalea, na wewe njoo nikupe mtaji uanze biashara yako. Nimekusamehe kwa ajili ya Allah, nimekusamehe kupata radhi za Allah. Samehe, samehe Muislamu, samehe, hasa katika wakati huu wa maneno. Kila mtu anasema analolitaka, unaweza kutwikwa mzigo usioweza kuubeba. Samehe, samehe, jipe amani. Mwanafalsafa Jawaharlal Nehru alipata kusema, huyu ni Muhindi, mwanafalsafa wa India, alipata kusema an-nafsul kabir wahda taarifu kaifa tusameh, moyo wenye nguvu, moyo mkubwa pekee ndio unaweza kusamehe. Imam Shafi rahimahullah amepata kusema, lamma afautu, niliposamehe, wala maqida ahadan, wala sikumuhusudu yeyote, arahtu nafsi min hammi aladawat, nilijikuta nafsi yangu ninaipunguzia uzito wa kuweka nongwa na uadui. Aqulu ma tasmauna fastaghfirullaha li wa lakum, fastaghfirullaha li wa lakum, wataibu lidhanbin kaman la dhanba lahu fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
Al Huda, mwongozo wa jamii.